Shalom shalom watoto wa Mungu. Ukishasoma Biblia kitabu cha Injili ya Yesu Kristo kama alivyoandika Mathayo Mtakatifu sura ya 7 na mstari wake wa 7, neno la Mungu linasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Right? Nashukuru pia kwako wewe ambaye unakuwa pamoja nasi ukifuatilia CHRIS TV kwa umakini zaidi. My name is Tiza the Gospel, Tiza the Mix, Tiza the Ra. Bwana, kitu ambacho nataka nikufahamishe leo, bwana, ukiona nimependeza kiasi hiki basi ujue kwamba nina mtu mheshimiwa. Yes, mimi na imani kwamba unatamani ufahamu mheshimiwa. Guest wangu ambaye nitakuwa naye siku ya leo, na naposema ni guest na unaona nimependeza basi ujue kwamba ni guest kweli, right? Leo hii kwenye CHRIS TV Bonnke Anglicano nipo naye leo. Thank you. Bonnke Anglicano.
Yeah.
Shalom shalom mtumishi wa Mungu.
Shalom.
Habari za asubuhi kaka.
Salama.
Unaendeleaje na hali?
Nashukuru.
Karibu sana kwenye CHRIS TV kaka.
Asante.
Sema tunashukuru sana kwa kuwa tumekualika na umefika. Unajisikiaje kuwa hapa siku ya leo kakangu?
Niko salama.
Okay, mimi nataka kwanza nianze kukuuliza swali la kizushi. Kwa ukawaida wewe mara nyingi unapenda kuamka saa ngapi?
Mimi nikiwa na kazi saa 12:30 nakuwa nimeshaamuka.
Yeah. Aha. Nataka nifahamu vitu vitatu ambavyo unavifanya kabisa ukiamka asubuhi. Nini na nini kaka?
Nikiamka naomba, najitayarisha kwenda kwenye mishemishe tofauti.
Yeah.
Yep.
Na jambo la pili, kwanza unaoga.
Naomba baada ya kuamka naomba, afu naoga,
Unaomba. Okay. Yes.
naangalia mtoto na mama wakoje, afu naenda kazini.
Yes. Nakuelewa kaka.
Yep.
Okay, sawa. Kitu ambacho mimi nataka nifahamu na hii inaweza kuwa ni faida pia kwa hawa ambao wanakuangalia sasa hivi, si ndio?
Mm-hmm.
Ya, sema mimi nilianza kumfahamu Bonnke kabla kitambo sana.
Mm-hmm.
Okay? Lakini kipindi ambacho mimi namfahamu Bonnke, nilimsearch kwenye YouTube kuona nyimbo yake kule, si ndio?
Mm-hmm.
Lakini mimi nataka nifahamu sasa hivi. Sasa hivi nikisearch nyimbo zako ziko nazipata kabisa.
Mm-hmm.
Nataka sasa nifahamu, tuanzie hapo. Nini ilisababisha mpaka ukachelewa kuachia nyimbo zako kwenye YouTube na kurekodi pia?
Yeah, asante sana.
Okay?
Mimi nimechelewa kwa sababu muziki mzuri unahitaji gharama.
Yes.
So mimi nilikuwa najipanga niangalie itakuwaje, kwa sababu nilikuwa naogopa kufanya.
Nakuelewa.
Nilikuwa naogopa naweza kufanya leo, panapita siku nyingi sifanye nyingine wimbo. Saa hiyo nilikuwa naona kwamba ina kasumba fulani. So mimi nilisubiri niangalie itakuwaje. Ni hivi sasa nimeanza, kwa sababu naweza subiria wimbo baada ya miezi mitatu ama minne na toa nyingine. Yeah, Mungu anasaidia.
Kwa hiyo hivi umejipanga vipi utendaji wako wa kazi uko vipi?
Yeah, niko sawa kwa sababu hivi nina wimbo tatu, ila kuna zingine ziko studio nasubiri mastering iishe. Yep.
Kwa hiyo programu yako ya kuachia nyimbo ni itakuwa inasubiri muda gani?
Inatokana na wimbo ambazo nimezitoa zikoje katika jamii ama zinachukuliwaje.
Ndio? Nakuelewa.
Yep.
Okay. Nataka nifahamu nyimbo yako ya kwanza kabisa ilikugharimu shilingi ngapi kaka?
Mimi studio nilikuwa natoa 300,000. Hiyo ni audio yenyewe tu. Yeah.
300,000. Wow. Nataka nifahamu sasa mwanzo mwisho kabisa mpaka audio, video,
Mimi sijatoa ma video, sema tu nimetoa ma ale na zinaitwa ni lyrics video yep.
lyrics, yeah. Why, kwa nini?
Yeah, video nasubiri kwa sababu sijajipanga, kwa sababu video ni hela nyingi.
Ndio.
Kama nilivyosema kwamba muziki ni gharama. Muziki mzuri unatumia gharama ndefu.
Nakuelewa.
So yeah.
Yes. Sema umependeza sana kaka.
Asante.
Hongera sana ndugu yangu.
Asante.
Sema nimekuona kaka kitu umevaa shingoni, unafika nikumbusha kwenye concert ya Willy. Kitu ambacho mimi sikukielewa, lakini nahitaji wewe unieleweshe. Sisi tulikuona kwenye afishe kuwa invité social, lakini ilikuwa tofauti. Tulikuona kuwa MC pale. Nataka nifahamu hii ikoje?
Hapana, pale nimefanya kazi yangu kabisa.
Sisi tulitegemea kwamba utaimba kaka. Alafu tukakuona kwa MC.
Mimi nimeangalia ratiba kutokana na invitation tulikuwa nao na muda na nikaangalia na masaa, nikaona kwamba acha awe invité kutoka za Bujumbura niwape nafasi, alafu Willy mwenye kuandaa ile concert na mwenyewe achukue nafasi yake kubwa.
Yep.
Mimi nikaona kwamba mimi ni nyumbani, ipo siku nitaimba.
Yeah. Nakuelewa.
Yep.
Ile concert ya Willy, maneno mawili ya kucomment kutoka kwako.
Yeah, concert ilikuwa nzuri, nimefurahishwa kwa sababu Willy alikuwa na ratiba ya kupata hela za kuingia studio na hizo hela zimepatikana, kuna watu wengi wamemsaidia.
Okay.
So mimi nimefurahi sana kwa sababu mada yetu ama vitu ambavyo tulivyokuwa tunahitaji vimekamilika, na amesema kwamba mwezi wa kwanza utaingia studio.
Ndio. Yeah.
Yep.
Francis alikuwa parmi waalikwa ambao walialikwa pale, lakini hatukumuona wala hakufika kabisa. Hichi kitu umekichukuliaje? Umekichukuliaje kaka?
Yeah, tulipoongea naye ilikuwa ni Saturday, akatuambia kwamba haiwezekani kutokana na issue zake binafsi.
Yes. Yeah.
So kwa hiyo ni kitu ambacho kinatokea sometimes.
Yeah.
Yep.
Nakuelewa kaka. Nataka kwanza tufahamu kidogo kwa uelewa wako. Hivi tofauti kati ya muziki na wimbo ni nini?
Muziki.
Na wimbo.
Wimbo na muziki ni vitu viwili. Yeah, music. Kusema music na mimi naona kwamba ni zile instrumentals, alafu wimbo ni melody na maandishi.
Yeah. Oh.
Maandishi. Alafu lakini kuna ukivimix inaweza kuwa ni music, alafu ila kuna tofauti fulani hivi.
Sisi tulikuwa tunadhani kwamba muziki ni hizi nyimbo za kidunia, alafu wimbo ndio gospel.
Hapana. Hapana.
Sio kweli.
Hapana. Ile yote ni music.
Yeah.
Music ni music ni music.
Yeah.
Yep.
Nakuelewa. Zawadi ya mwisho kumnunulia mke wako ilikuwa ni nini kaka?
Nini unasema?
Zawadi ya mwisho kumnunulia mke wako ilikuwa ni nini?
Kuna ilikuwa ni J3. J3 nimempa hela kanunua vitu.
Wow. Kiasi gani?
Yes. Nimempa ilikuwa ni 60, no, 70.
70.
Yep.
Yes, nakuelewa kaka. Nataka nifahamu reaction yako. One, ukiwa na furaha.
Akiwa na furaha. Mtu akiwa na furaha unamwangalia usoni, inaonekana hata na usoni.
Yeah.
Unaona na anatabasamu, kuna tabasamu. Sema tu tabasamu zinakuwa tofauti, ila ukimwangalia unaona huyu mtu ana furaha. Yep.
Two, ukiwa na hasira.
Hata usoni unaviona tu. Yeah, mtu ana hasira.
Kitu gani ambacho unafanya sana ukiwa na hasira?
Mimi nikiwa na hasira najitenga, kuna nafasi najitenga fasi hivi. Yep.
Ulishawahi kwenda kumwombea mtu mwenye mapepo akapona?
Mimi yeah, mara moja imetokea mara moja.
Yep. Ilikuwa aje? Alikuwa na mapepo kabisa.
Yeah.
Alikuwa amepanda.
Mimi hiyo siku nimeshangaa.
Hakukuzuru?
Hiyo siku nimeshangaa.
Yes.
Tulikuwa tumemtembelea, kuna rafiki yangu alikuwa amekosa mzazi, alafu huyo mtoto akaumwa na mapepo.
Yes.
Waliponiona hao watu, kwa sababu ni watu tunaingia pamoja kwenye kanisa la Anglikani, wakasema kwamba njoo umuombee.
Yeah.
Mimi nikasema kwamba itakuwaje na wakati hii ni mara ya kwanza. Mimi kazi yangu ilikuwa ni kuimba nini.
Yes.
Mimi nikampigia simu mwalimu wa kanisa.
Yeah.
Kwa sababu ndiye anaongoza masengesho kule kwetu.
Yeah.
Nikampigia simu nikamkosa. Nikampigia mwingine akasema kwamba bwana niko mbali. Au watu nao wanategemea mimi nifanye.
Wow.
Mimi nikaingia nikamwomba Mungu nisaidie, hii ni mara ya kwanza kufanya hichi kitu.
Nakuelewa.
Ya Mungu amenisaidia, nimemuombea huyu mtoto akapona. Alafu nikwambia huyu mtu mpeleke kwanza hospital apumzike kidogo.
Yeah. Nakuelewa.
Alafu wakina mwalimu nikawaita baadaye wakapafika, wakaendeleza.
Sema wanakuwa na minyayusho mingi sana. Akukuletea matatarinta.
Hapana, nimeomba ruhusa.
Yeah.
Nimeomba ruhusa kwa sababu wengine walikuwa mbali. Mimi hiyo imetoka mara ya kwanza tu. Nikasema kwamba Mungu amenisaidia.
Nakuelewa. Okay, mimi nataka nifahamu kitu cha kinyama ambacho kilishawahi kukukuta katika maisha yako ambacho kimekaa hapa kukisahau sio rahisi.
Kitu cha kinyama unamaanisha nini?
Yaani kitu kibaya ambacho kiliwahi kukukuta wewe ambacho hauwezi kukisahau kabisa kwenye maisha yako.
Yeah, kitu kibaya kilinitokea ni kukosa wazazi.
Wow.
Yeah.
Ilikuwaje kaka?
Yeah, ilikuwa ni huzuni sana. Nimekosa wazazi nikiwa mdogo sana. So kipindi hicho nikapitia maisha magumu. Yep. Yaani hiyo imekaa haijatoka kweli.
Yeah. Vitu gani ambavyo wakivizungumzia kuhusu mkeo haupo, lakini kuja kuvisikia, sema ningekuwepo. Pangekufa mtu hapa. Vitu gani ambavyo hutaki kabisa waviongelee kuhusu mke wako kaka?
Mimi Yaani kuhusu kusemwa, mimi nimejipa amani kwa sababu sioni kitu ambacho nakisema alafu mimi nichukulie poa. Sema tu mimi sitaki mtu wa kumzingishia mwenzie. Yeah, yaani ukimzingishia vitu ambavyo si vyenyewe, hapo mimi nilipo na anasema da, hii kitu sio fresh. Ila nakaushia tu. Yep. Kwa sababu kusemwa vitaendelea, vitabaki.
Nakuelewa.
Yep.
Sema nashukuru sana kakaangu.
Asante.
Nashukuru sana kwa hayo ambayo tumeyazungumza.
Asante.
Nashukuru sana kwa kuwa tumekualika na umefika ndugu yangu. Lakini mimi ndio nimefungua hii show, lakini nitakupatia wewe off nifungie show yangu kaka.
Asante na wewe.
Kwa amani tu.
Okay, sawa.
Yeah.
Okay.
Basi hawa ni watu wako ambao wanakufuatilia sasa hivi. Kitu ambacho tunachoomba wewe, uambie basi wa subscribe na wa like kwenye YouTube channel yetu ya CHRIS TV.
Okay, mimi nashukuru kuona nimealikwa kwa hii CHRIS TV.
Yes.
Mimi nilikuwa nakuona nikatamani na wewe tufanye kipindi.
Yeah.
So mimi nawaomba kwanza wafike kwa hii CHRIS TV, wa subscribe, wa like, wa comment.
Yes. Yeah.
Alafu na mimi kama mwimbaji nina channel yangu iko kwa YouTube kwa jina la Bonnke Anglicano. Kuna wimbo tatu na zingine zinakuja soon. Yeah.
Thank you. Asante na heshima, asante kwa kuwa tayari umesha subscribe kupitia YouTube channel yetu. Inasomekana Chris, alafu unakuwa na TV Mission. My name is Tiza the Gospel, Tiza the Mix, Tiza the Ra, right? Big sure na subscribe kwenye YouTube channel yetu kama jinsi mheshimiwa alivyozungumza, na una comment na una like kwenye interview kali kama na hii. Thanks Director Dula behind the camera.